Ni siku nyingine tena, karibuni katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na awali ya yote, kabla tujaendelea kipindi hiki, ningependa kumkaribisha mgeni wetu ambaye tumemwalika katika kipindi hiki cha leo, ambapo tumeenda kumtembelea kwake apate kujitambulisha kwa majina, alafu tuendelee na kipindi hiki. Karibu sana.
Asante sana.
Wana wa Mungu wangetamani kukujua kwa majina, wakufahamu wewe ni nani.
Sawa. Mimi naitwa Stella Gama, ni jina ambalo linafahamika nikiwa kazini, lakini ni Mrs. Mrai, ni mke wa mume mmoja, nina watoto wanne, watatu wa kike, mmoja wa kiume. Naishi Mbweni JKT, Mtipa Street.
Karibu sana Stella Gama au Mrs. Mlai. Tuna furaha kubwa sana kuwa na Stella Gama siku hii ya leo. Na ndani ya muda mfupi nitakuonyesha kwa nini hii furaha kubwa ambayo tumepata hadi kumtembelea kwake, kuonyesha kwamba msisitizo wa jambo muhimu ambalo tunataka kuongea leo katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na kabla tuendelee na mazungumzo haya kutoka studio, kwa ufupi tungeonyesha kipindi cha kwanza kabisa ambacho Kijiweni na Roho Mtakatifu tulipata kukirekodi, ilikuwa mwaka 2021 takriban mwezi wa 10.
Tunaendelea na mazungumzo yetu na mwana wa Mungu Prosper Israel kuhusu maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi wa Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante.
Hapa anaenda kutujuza namna ambavyo alitumia njia mbalimbali au juhudi mbalimbali za kumjua na kumfahamu Roho Mtakatifu japokuwa alikuwa ameokoka. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, kwa maisha yangu yaliendelea. Na nakumbuka kipindi ambacho niko olevo, nilikuwa simsikii Roho Mtakatifu kabisa. Kwa hiyo hivyo nikawa natafuta watu wanaomsikia Mungu ili wapate kunishauri. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na kaka zangu kama wawili ambao nilikuwa nasikia sana faraja kuwa nao kila wakati au kila wakati wakinisemesha. Ikafika wakati wakaniambia nianze kujitegemea, maana sitakuwa nao kila siku za maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa sioni namna kujitegemea, nilikuwa sielewi, maana sioni mwanzo wala mwisho kujitegemea. Lakini polepole ndio hivi ikatokea, wakati ukafika na mimi nikaenda elevo. Kufika elevo nikawa peke yetu mimi na Roho. Lakini kwenye kipindi hiki sio kwamba nilikuwa simsikii Roho kabisa kabisa. Nilikuwa namsikia mara moja moja kwa miezi kadhaa, na nilikuwa naamini ndio ilivyo.
Kwa kiasi.
Vile vile kauli yangu mambo ya wateule na wachungaji ndio nasikie kila siku. Na mashaka pia ilikuwa amenijia mengi, na nilikuwa najiuliza maswali. Kama sio Roho Mtakatifu itakuwaje? Naambiwa nifanye hiki, kama sio Roho Mtakatifu itakuwaje? Na naweza kusema kwa pamoja na haya, pamoja na kumsikia Roho Mtakatifu kwa ngama sana, yani mara moja moja, nilikuwa najiuliza sana, huyu kama sio Roho Mtakatifu anayenisemesha itakuwaje? Pamoja na hayo, sikumjua Roho Mtakatifu kama mtu binafsi. Hivyo sikujua hata mapenzi yake kwangu mimi. Kwa hiyo hii inipelekea kutafuta kujazwa au useme kupendwa na watu huko nje, sasa marafiki zangu. Na ni kitu ambacho hakiwezekani kusema kwamba marafiki zangu wangejaza ile gap ambayo ipo ndani yangu. Hivyo niisha kuwalaumu bure, na maisha yangu hata kijamii yalikuwa mabovu sana kwa sababu ya hicho kitu. Naweza nikasema kwamba sikulijua pendo la Baba kabisa. Na hivyo nikajua kwamba Roho Mtakatifu ndio ambaye anathibitisha na kuidhihirisha hilo pendo la Baba ambalo tayari lishamiminwa humu ndani yetu. Na hilo pendo ndio ambalo linatuponya sisi na majeraha ya dhambi kwa kututhibitishia ile haki na neema ambayo tumeipata pasipo shirika. Hivyo pasipo ule ushirika na Roho Mtakatifu, naweza nikasema kwamba mtu huishi maisha ya utumwa ambapo hujaribu kutafuta kwa upendo ule watu ambao hawana hata huo upendo.
Na tunakushukuru sana kwa kukaribisha nyumbani kwako. Na kwa ufupi tunaomba kujua kutoka kwako kuhusu utoaji, karama ya utoaji, jinsi unavyoelewa na msingi mkubwa wa utoaji ambao wewe umeuona katika maisha yako.
Asante. Karama utoaji naweza kusema ni neema Mungu ambaye anamjalia mtu. Na mimi imeanza kwangu, sikujua kama nina hiyo karama kwamba hii ni karama utoaji, ila kupitia Roho Mtakatifu unakuta kwamba unasikia msukumo ndani au unapata wazo ndani la kufanya kitu fulani sehemu fulani. Na hapo sasa ukifanya kile kitu ndio inaonekana kwamba umetoa.
Asante sana. Kwa ufupi tumepata kuona mambo ya msingi kwanza, kwamba cha kwanza utoaji ni neema, it's a grace to give. Na cha pili, Roho Mtakatifu pia anahusika katika kutuongoza katika utoaji, kwa sababu ukiangalia jambo kubwa la msingi katika utoaji, utoaji unaongozwa na upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe kukaa pamoja nasi inamaanisha alijitoa yeye mwenyewe. Hivyo msingi mkubwa wa utoaji tunaangalia yeye mwenyewe ambaye alijitoa kwetu katika ukamilifu wake, ndio yeye mwenyewe ambaye anatuongoza na ambaye anatusukuma katika utoaji. Na kuwa ni neema kipekee inamaanisha tunapata kukutana na yeye ambaye ametuumba, tunapata kukutana na yeye Baba yetu, na ni kitu cha furaha kabisa na sio cha huzuni. Na zaidi tunapenda kujua kipindi cha kwanza kabisa cha Kijiweni Roho Mtakatifu, mbegu ile ambayo tulianzishia katika uchumi, katika kuanzisha kipindi cha kwanza cha Kijiweni Roho Mtakatifu ilikuwa imetoka kwa Stella Gama. Ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alisapoti njia ya ufalme wa Mungu kwa kupitia kipindi cha Kijiweni Roho Mtakatifu. Na hilo wazo ni Roho Mtakatifu mwenyewe alipata kumuongoza. Na kwa ufupi tutaka tujifunze kutoka kwake, ilikuwaje kuwaje ile experience mpaka akaja kutoa katika ufalme wa Mungu, kuendeleza injili ya ufalme wa Mungu. Karibu sana.
Asante. Hiyo naamini utoaji ambao nilitoa katika hiyo inaita PTM Ministry ni baada ya mwanangu Julius Eli kunikaribisha kwamba mama, karibu, huwa tunaabudu mahali ameni Sinza pale. Nikamwambia asante, nitakuja. Na kuna siku nilipanga kwamba leo niende, lakini ndani yangu kukataa kusema kwamba huu sio wakati sahihi wa kwenda. Baada ya miezi kadhaa nikasikia nguvu ndani yangu kwamba niende nikashiriki ibada pamoja na PTM Ministry Sinza. Na Mungu akaniambia kabisa, peleka sadaka kiasi fulani. Kwa mtazamo wa kawaida ilikuwa ni hela nyingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa ni msukumo wa Mungu, basi nilifanya kama Mungu alivyokuwa ameniagiza. Nilifika PTM Ministry tukaabudu pamoja, na hata ilipokuwa imefika wakati wa kutoa sadaka kama inavyopaswa, na mimi kama mmoja wao nilikuwa nimeandaa sadaka yangu, nimeweka kwenye bahasha, nikaenda nikatoa kwenye sanduku la sadaka na nikatoka kwamba ibada imeisha tuondoke. Lakini bila matarajio Pastor Faraja akaja akasema kwamba mama, njoo tukuombee, maana naona umeleta fungu la kumi. Nikamwambia hapana, hilo sio fungu la kumi, hiyo ni sadaka ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza nije niabudu hapa na kwamba nilete kiasi fulani cha sadaka kama ambavyo nimeleta. Basi kwa upendo walisema neno kwa ajili yangu, basi tukaondoka.
Na katika utoaji, je, ni vipi umejifunza kitu gani kwenye utoaji? Ni upungufu, ni maongezeko, ni nini?
Utoaji ni baraka kubwa sana, yani unaongezeka sana. Kwanza unakuwa na furaha kwamba umetoa. Wako wahitaji wengi, wako maskini wengi, lakini ule utoaji ambao unatoka kwa Mungu, yani unakuwa na maelekezo kabisa, fanya hiki, toa hiki. Kwa hiyo inakuwa ni huduma ambayo mimi kwangu mimi, kwa mimi Stella, naona kwamba Mungu amenipendelea kwa kunihudumia, kwamba kile mimi ninachotoa sio kwamba ninatoa, yani mimi ndio Mungu ananihudumia zaidi kuliko yule anapopokea. Ndicho ambacho nimekielewa katika utoaji.
Asante sana. Na kitu cha muhimu na msingi kama tumepata kumuelewa mwana wa Mungu Stella, kwamba yeye anapotoa haoni kama amepoteza, zaidi anamwona Mungu Baba mwenyewe anapata kumhudumia. Na kwa ufupi unaweza kuona katika Mithali 11:24 na anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Na katika muktadha wa ufalme wa Mungu pata kuona kwamba katika kutoa ndipo ambapo ubinafsi unaondoka, katika kutoa ndipo ambapo kujitegemea mwenyewe kunaondoka, na kuonyesha kwamba Mungu mwenyewe ndio ambaye ananihudumia, sio wala hichi ninachokitoa ndicho ninachokitegemea. Na kwa upande mwingine kutoa ni furaha, hivyo kutoa kwetu ni afya, kutoa kwetu ni neema kipekee ambayo tumepata kukutana na Mungu Baba mwenyewe katika nafasi hiyo. Na kwa ufupi pia ningependa kumkaribisha Stella Gama. Je, ana neno lolote kwa ambao wameambiwa na Roho Mtakatifu au neno lolote kwa ambao wanaogopa kutoa hivyo ongozwa na Mungu Baba mwenyewe kwa sababu zozote zile? Yeye kwake ana neno gani juu yao? Karibu.
Asante. Mimi nawashauri au nawaambia watu wasiogope kutoa akipewa maelekezo na Roho Mtakatifu, kwa sababu hata mimi haikuwa kazi rahisi kuisikia na kuitii hiyo sauti kwamba nenda katoe.
Haikuwa kazi rahisi, lakini kupitia hiyo sauti kwamba nenda katoe, tena mimi niliambiwa nenda katoe kiasi fulani cha fedha umpe mtu fulani kwa ajili ya kodi. Mimi nikaona kwamba sio wakati sahihi, lakini nilisikia ndani yangu kukosa amani sana juu ya kile kitu. Na nilivyoenda kutoa ile sadaka au ile pesa kwa yule mtu kwa ajili ya lile jambo ambalo yeye alikuwa analiomba huko na Mungu, kweli niliona niliona kwamba kuna kitu, mzigo fulani hivi nimeutua ndani ya moyo wangu, na ndipo nikaelewa. Na wakati nikitafakari hicho, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba baraka sio vitu, sio mali, fedha, friji, sio nyumba. Baraka, utoaji ni baraka. Hata vile kama nyinyi hapa leo mmekuja kunitembelea mimi, kuja kuniona, ni baraka pia. Kwa hiyo hata unapoenda kusalimia watu ni baraka, sio hela tu, ni muda, ni nini.
Kumbe utoaji sio hela tu, ni muda, akili yako, vitu vyote ambavyo unavyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Yes. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha hivi. Kwa hiyo mimi napenda kusisitiza, toa. Usitoe kwamba mchungaji akuone au kwamba saa nyingine una katika hali ya kibinadamu unaweza kusema yaani mimi nikitoa hivi nitaonekana mimi ndio na pesa sana, kwa hiyo ikitokea shida nyingine mtu atasema kwa sababu yule anatoaga basi tumwendee yule. Kumbe haiko hivyo. Yaani unapopata maelekezo wewe fanya kile ambacho Mungu amekuelekeza kufanya, lakini nasisitiza kwa wakati sahihi, kwa sababu kuna kipindi mimi sikupeleka hiyo, sikutoa kwa wakati sahihi, sikuwa na amani kabisa ndani ya moyo.
Kwa namna ya kipekee napenda kushukuru mpenzi mtazamaji na mambo ya msingi ambayo katika kipindi cha leo tutaka kusisitiza kama Mlai alivyosema kwamba kitu cha kwanza, utoaji ni baraka, ni neema ya kipekee ambayo sisi tumepewa kama wana wa Mungu kupata kutoa kwa Mungu Baba. Na kitu kingine kupata kujua kwamba ukisoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe pekee. Mpaka hapo hicho kipengele Mungu mwenyewe ndio mtoaji wa kwanza. Wengine wanasema you cannot beat God in giving, kwa sababu yeye ndio ana shauku zaidi, na kwa kuthibitisha hilo akajitoa yeye mwenyewe kama alivyo. Na kitu kingine cha muhimu ni kujua kwamba don't forget to support the gospel anyhow by any means, kwa hela, kwa muda wako, kwa chochote kile, akili yako, kwa kitu ulichosomea. Usisite kabisa popote ulipo kupata kusapoti injili ya ufalme wa Mungu kupata kusambaa popote pale ulipo. Na zaidi tunawashukuru wote watazamaji, na natumaini siku ya leo umejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa mwana wa Mungu ambaye tumepata kumtembelea. Na kitu cha mwisho ambacho nataka kusisitiza ni kwamba wao wana wa Mungu wenye wazo la kusambaza ufalme wa Mungu kwa kupitia kipindi, kwa kupitia nyimbo, kwa kupitia kitu chochote ambacho Mungu Baba mwenyewe amekuongoza, usisite kuanza kwa sababu ya fedha, kwa sababu popote Mungu ambapo ametoa wazo lake anahudumia mwenyewe. Popote Mungu ambapo ameachilia akili yake, ameachilia wazo lake kupata kusambaza injili ya ufalme wa Mungu, yeye mwenyewe ndo atakapohudumia. Kwa maana ukiangalia ni matunda mwenye haki ni mti wa uzima, lakini mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa sababu tumia mali zako, tumia muda wako, akili yako katika kusambaza ufalme wa Mungu, na hakika utazidi kuzidishiwa, kwa sababu wewe tayari umeshabarikiwa kabla hata kutoa, na nyumbani kwako katika kapu lako imejazwa na kuongezeshwa mara nyingi zaidi. Tunapenda kuwashukuru wote watazamaji wa kipindi hiki, na kwa namna kipekee ambao mmeshajitoa, ambao hatujapata nafasi ya kuwatembelea, iwe kwa fedha, iwe kwa MB, iwe kwa kitu chochote kile ambacho ulisupport injili ya ufalme wa Mungu kwa kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na nizidi kuwasihi kuendelea kulike, kusubscribe na kushare video zote ambazo tumepata kuangalia katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Zaidi na tunawapenda sana na karibuni sana.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow.
There's an overflow of joy, an overflow